بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Muharram mwaka 1440, tuendelea na silsila ya durus tashih al-ibadat, ikiwa leo biidhnillahi taala pengine ndio kikao chetu cha mwisho kuizungumzia ibada ya sala katika risala hii ya Sheikh Ahmad hafidhahu Allah taala. Tulifikia wakana idha qama min alqa'dati kabbara thumma qama wakana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir ahyanan. Tulimalizia jana kuzungumzia jalsatu alistiraha baada ya rakaa ya kwanza, akiwa mtu amemaliza sajida ya pili kabla ya kusimama kwenye rakaa ya pili, ni sunna kukaa jalsatul istiraha, watakaa kidogo kisha ndio atanyanyuka. Sema wakana idha qama min alqa'dati kabbara thumma qama, kwa anaposimama katika kile kikao huleta takbira kisha yusimama, Allahu akbar, huku yusimama. Wakana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir ahyanan, na alikuwa wakati mwingine mara moja moja akinyanyua mikono yake pamoja na hii takbira kutoka katika rakaa ya kwanza kwenda rakaa ya pili. ثم كان ينهض معتمدا على الأرض إلى الركعة الثانية, kisha alikuwa akinyanyuka akiwa ategemea juu ya ardhi katika rakaa yake ya pili. Wakana ya'jinu fi salah, na alikuwa akikunja, waita kukanda unga, kunja mikono yake katika sala. Ya'tamidu ala yadayhi idha qam, ategemea mikono yake anaposimama. Kwa hiyo kinachonyanyuka mwanzo nini? Ni magoti yake, kisha ndio mikono itafuata, kwa sababu mikono ayatumia katika kumsaidia kusimama. Na hii ni sunna, pendekezo kwa mtu kunyanyuka awe amekunja mikono yake anaponyanyuka, na watu wakome kufanya istihza na sunna za Mtume SAW sallam. Kuna baadhi ya watu wafanya istihza, na utamsikia sema mtu msikiti wa mangumi, yani msikiti wa watu wa sunna, sio msikiti wa mangumi. Wale watu wa ngumi wale paka kwenye swala pia ngumi ngumi tu, yani wakunja ngumi ndio wananyuke juu, wafanye istihza. Jua kuwa ni Mtume wa sallam ndio alikuwa yafanya hivyo. Kwa hivyo fanya adabu, fanya adabu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya mara nyingi huyataja na kusema kuwa mara nyingi mtu huteleza na ukosea katika sunna kwa sababu hatizami nani aliyezungumza yale maneno, amtizama yule anayenukuu yale maneno. Bimaana ikiwa sisi tunukuu sunna ya Mtume sallam, usitutizame sisi, tizama yule aliyezungumza yale maneno na aliyefanya kile kitendo nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasema hivi kuwa ikiwa kweli wataka kuheshimu sunna za Mtume sallam, tasawwar ni Mtume sallam mwenyewe amesimama akwambia, utaheshimu sana maneno ya Mtume sallam. Hebu waonaje wewe, tasawwar kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo fulani, kisha wewe usimame umwambia, naona msikiti wako. Umwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile waona ni uzito kufanya hivyo, basi pia kujibu maneno ya Mtume sallam kwa istihza ni kama hivyo, hakuna tofauti, sababu anayezungumza nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya maneno watu wakiyazungumza, wallahi lau kama watahukumiwa, yani watu hawatoangalia kuwa hawa ni wajinga, hawajui wanachokizungumza, waweza kutolewa katika Uislamu kwa yale maneno wanayozungumza. Yani mtu aweza kuzungumza maneno yakamtoa katika Uislamu bila ya kujijua. Nitampa udhuru kuwa ni mjinga, hajui kile anachokisema uzito wake. Ukamwona mtu amwambia sunna katika sunna za Mtume sallam, afanya kejeli, haijatosha kejeli, atakaudhike wewe ambaye umezungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asifahamu kuwa kinachozungumzwa nini ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabii, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama wakasema hayyan wa mayitan, akiwa hai na baada ya kufa haijuzu kwa Muislamu kunyanyua sauti yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa unapoambiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaa kimya, maadamu imethubutu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hauna wewe budi isipokuwa ni kufuata. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Huna khiyari wewe isipokuwa ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kile alichokisema na kukiamrisha. Qala thumma yaf'alu fi thaniyati kama fa'ala fi al-ula, rakaa ya pili atafanya kama vile alivyofanya katika rakaa ya kwanza. ثم كان صلى الله عليه وسلم يجلس للتشهد بعد الفراغ من الركعة الثانية. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa kwa ajili ya tashahud anapomaliza rakaa ya pili, na hii ni at-tashahud al-awwal kwa zile swala zenye tashahud mbili alikuwa akikaa hii tashahud. Wasiyaghuhu sita, na kuna sigha namna sita za tashahud utaziona katika sifa sala li Sheikh Al-Albani. Fa idha kanat as-salatu rak'atayn jalasa muftarishan, ikiwa swala ni ya rakaa mbili ataketi kikao cha iftirash. Iftirash ni kikao gani? Ni kile kikao ambacho utaweka mguu wa kushoto chini yako, uweke makalio yako juu ya mguu wa kushoto, kisha mguu wa kulia unafanya nini? Wanyanyuka. Kama kana yajlisu baina sajidataini, kama ulivyokuwa ukisujudu au ukikaa katika kikao baina sajida mbili, vile vile ndio utakaa katika swala ya alfajiri ama swala za sunna raka mbili. Wakadhalika yajlisu fi tashahudi alawwal min athulathiyya waruba'iyya, na hivyo ndivyo atakavyokaa katika tashahudi ya kwanza katika swala ya rakaa tatu, waruba'iyya, na swala ya rakaa ngapi? Nne. Swala ya rakaa nne. Hizi swala hizi tatu ni swala zaitwa arubaiya, swala ambazo swali raka ngapi? Nne. Kwenye kikao cha kwanza utakaa iftirash katika hizi swala. Wakana idha qa'ada fi at-tashahhudi وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى ووضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kwa ajili ya tashahud, huweka kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya paja la mkono wa kulia la mguu wa kulia, na kiganja chake cha mkono wa kushoto juu ya paja ya mguu wa kushoto, paja la mguu wa kushoto. Wakana yadha'u hadda mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna, na ncha ya kisukusuku chake cha upande wa kulia alikuwa akikiweka katika nini? Katika paja lake la kulia. Wakana yaqbidhu asabi'a kaffihi al-yumna, wakana yaqbidhu asabi'a kaffihi al-yumna kullaha, na alikuwa akikusanya akivikunja vidole vya kiganja chake cha mkono wa kulia vyote vyote avikunja. Wayushiru bisababati ila alqibla, Kidole cha shahada akakielekeza wapi? Qibla. Wayurmi bibasarihi ilaiha, kisha iwatupa macho yake kwenye kidole chake. Katika hali kama hii haangalii sehemu ya sujud, yuangalia wapi? Kwenye kidole. Wakana idha ashara biusbu'ihi wada'a ibhamahu ala usbu'ihi alwusta, na alikuwa akiishiria na kidole chake cha shahada huweka gumba lake likashikana likafunga mfano wa ringi na kidole chake cha katikati namna hii. Wataratan yuhalliqu bihima halqatan, na wakati mwingine hufunga kabisa vyote hivi pamoja, kawacha kimoja peke yake. Wakana idha rafa'a usbu'ahu yuharrikuha yad'u biha, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyosha kidole chake ukitikisa, na kutikisa kidole namna hii, si juu chini juu chini hivi makosa, hivi si kutikisa hivi, hivi ni kunyanyua na kuweka chini. Sawa sawa, kutikisa ni kibaki pale pale, kiwe cha tikisika pale pale mahali pake, sio chini juu chini juu. Hii si tahrik. Tahrik ni pale pale. Wayaqulu, na alikuwa akisema, la hiya ashaddu ala shaitan min alhadid, yani sababa, hiki kidole ni uzito kwa shaitan kuliko chuma, yani hiki kidole cha shahada. Yani shaitan hapendi kumuona akifanya hivyo mwenye kuswali, sababu cha sheria tauhid. Shaitan hapendi kukiona kidole hiki kiashiria wakati unaposwali. Na hapa pia kuna jambo la hili la kutikisa kidole, sio mwanzo ni mustahab kwa wale wanaokwenda kwa kauli hiyo, ni mustahab. Na wako katika maulama waliokwenda katika kauli kuwa hadithi hii ni shadh, kama Sheikh Muqbil, na yuko katika wanafunzi wake aliandika kitabu kuhusu shudhudhi ya hadithi hii, na Sheikh Muqbil akafanya takdim. Katika muasirin Sheikh Al-Albani nasara hadha al-qawl, kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kuhusu kutikisa kidole. Wala hakuna mtu aliyesema kuwa sitikisa kidole swala yake isihi, wala hakuna mtu ambaye alimaliza swala akamlazimisha mtu kutikisa kidole. Hakuna mtu alisema hivi. Nasema hivi kwa sababu nimeshaona watu ambao nawaheshimu, watu wazima. Mmoja akazungumza hivyo wakati mmoja, Allah yarhamu, Allah isamehu, akawazungumza mbele za watu, asema hawa salafia jadida wasema usipotikisa kidole swala yako isihi. Kaambia samani bwana, mimi mmoja wao, hebu niambie tunsema wapi hapo? Anakuuliza tunsema, na huyu ni imamu wa msikiti, mtu mzima, ni imamu wa msikiti, khatibu wa Ijumaa alikuwa. Wapi tunsema hivyo? Na yeye wajua vile tunavyoheshimiana, sijawahi kumkosea heshima, alhamdulillah. Akanyamaza akasema kweli, na mambo mengine watu wayasema tu, tuyasema si kweli. Yeye wajua kama si kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hueneza jambo kama hili na si kweli, na kuna wengine wakafanya istihza. Kama mmoja msanii azungumza kuhusu hili jambo, ni wasanii wengine si maduati, ni wasanii. Wewe uonaje wewe? Watu wakianza kufanya dawa tamthilia, kuna dawa tena, dawa ikageuzwa ikawa ni tamthilia, yani kama acting dawa hiyo. Watafute magari makubwa makubwa, wavae mamiwani makubwa makubwa, kisha wa act hivi, kisha wazungumza huyu nyamaza kama wale wengine. Hao wote vigoigoi hawa wasanii, na wala hata sio ni uzito kusema ni wasanii, kwa sababu ni wasanii, mtu mwimbaji, wengine waimbaji, wengine hivyo yani. Hawa si maduat, hawa ni wasanii. Sasa wewe kama utakasirika kasirika, kama utapasuka pasuka, lakini waitwa wasanii, si maduati. Hakuna dai afanye vituko kama hivi katika dawa. Dawa imekuwa ni mchezo, vichekesho, upuzi. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an, sallallahu yahdiyana wa iyyahum. Almuhim, asema kuhusu kutikisa kidole, wacha kidole, yeye ametumia neno chafu zaidi, siwezi kulitamka, Lakini asema hata kalio lako pia wewe tikisa, kwani kuna ubaya gani? Wacha kutikisa kidogo, hata kalio lako pia tikisa tu, kwani kuna nini? Na ndivyo ilivyo siku zote, bid'a ni hamaka. Kuna wengine watakasirika, oh, tukana watu, ndio mlivyo. Tena wewe unayekasirika ndio mmoja wao anayekusudia. Wewe unayekasirika ukisikia maneno ndio ninayekukusudia haswa. Kuwa mkiambiwa hili jambo lahitaji ilmu mwakasirika. Sasa wewe unkubali kuwa mjinga tena wakasirika wewe ukiambiwa hii elimu hii hutaki. Yaani umekuwa kama punda apelekwa kwenye maji, ana kiu kunwa hataki, ati jeuri. Keti na ukaidi wako. Lakini wallahi watu wafanye istihza na sunna, na wengine wajinasibisha na da'wa, na wakija hapa kwetu masha Allah, masha Allah, yani jamhara, masha Allah. Kwa nini? Kwa sababu sasa imegeuka kuwa da'wa imekuwa kama ni celebrities, kama watu ni celebrities. Samanini maneno makali nimetumia, lakini wakati mwingine yaudhi roho. Yani mtu watolewa katika ujinga, lakini unakakamaa katika ule ujinga na ukaidi uliokuwa nao. Sasa wewe hatuna la kukusaidia isipokuwa kukwambia jitizame, jiombee dua na utafute sababu za uongofu. Usizibe masikio yako ukakataa kusikia haki. Hao mnaowalaumu kila siku, na nawaambia tena, hao mnaowalaumu kila siku ndio watu wa ujinga. Wangeliwawacha nyinyi mngelichezewa, mngelichezewa kweli kweli. Siku hizi watu waogopa. Zamani na sisi tukiwa wadogo, nakumbuka yani bidhaa tisinat 90s hivi, mwanzo mwanzo pale, ilikuwa wakija maduati wakizungumza misikitini, kila wakimaliza kuzungumza michango, na wana ulimi wa visa hao, wakimaliza, kwa sababu watu hawajui dini maskini, waona vile visa ndio dini, basi la ilaha illa Allah, la ilaha, kwa tandikwa sujada pale, watu wabwaga. Kama una 20 maskini ndio fea yako wewe pia utaitoa pale, maana umepigwa visa hapo vya sawa sawa, watoa. Kuna kaseti za uzwa pia pale, utanunua hata kama kaseti rekodiwa nusu Mombasa nusu Nairobi, hata ieleweki maudhui inayozungumzwa pale nini, utanunua. Wakitoka pale wamebeba mrundu mzima wa pesa. Hebu waambieni sasa waje wafanye. Mpaka mahizbi pia wanaerevuka. Kwa nini walipoambiwa jamaa kuna matapeli, si dawa hii, huu ni utapeli huu. Sasa leo akisema ambiwa angalia kwa sharti hakuna kuomba hapa. Kishaambiwa hivyo basi amfungwa. Sasa Waislamu itakuwaje bwana? Waislamu huyo ni tapeli. Tapeli katika dawa, watu watumia dini katika kuiba. Wewe unataka kuishi si ukafanye kazi? Aqal shay basi kuwa mwalimu wa madrasa. Kuwa mwalimu wa madrasa, somesha. Umesomesha pale, wapata jasho lako alhamdulillah. Lakini la, wacha nitoe mawaidha hapa niwape watu visa, wakishapata visa watafanya nini? Watatoa tuongeza. Baada ya hapa nitawaambia tu kuna gari linaharibika, lahitaji engine jamani Waislamu, bila hiyo hatuwezi kufanya dawa. Sisi biamwalikum wa anfusikum. Hivyo ndio inavyokwenda. Sallallahu alaihi. Turudini hapa. Wametutoa lakini lazima kidogo tupige sindano kisha tuendelee. Tuendelee mbele, usishughulishe sana. Qala ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في كل ركعتين التحيات. Katika kila rakaa mbili alikuwa akisoma tashahudi التحيات. وكان يصلي على نفسه في التشهد الأول وغيره. Na alikuwa akijiswalia nafsi yake. Mtu anaweza kuuliza, na Mtume sallam alikuwa akimswalia Mtume sallam? Naam, alikuwa akijiswalia nafsi yake. Allahumma salli ala Muhammad, yeye pia akijiswalia alayhi salatu wassalam katika tashahudi ya kwanza na nyinginezo. Wa shar'a dhalika li ummatihi, na hili jambo akaliamrisha kwa umma wake. Siyaghu as-sala ala nabi sallallahu alayhi wasallam sab'a, na sigha namna za kumswalia Mtume sallam ziko saba, utaziona pia katika sifa sala. Jazallahu khairan Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amezikusanya hizi na kufanyia sahali mwanafunzi waweza kwenda ukachota tu ukaziona pale ndani. Wakana yastaidhu min arba'in qabla ad-du'a, na alikuwa akijilinda na Allah kutokana na mambo manne Kutokamana na mambo manne kabla ya dua. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Haya mambo manne mwanzo akiyatanguliza baada ya tashahud, baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكان صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته بأدعية متنوعة تارة بهذا وتارة بهذا وعددها 10. Nalikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vaa kofia ivaliwe mkononi baba, ivaliwe kichwani. Wakaidi sana jambo hilo, Allahu musta'an. Sasa nikikuona kichwa kiko wazi mwanafunzi, nitakupaga ugoto. Nywele za zamani za majengo, ngoto ko ndio itakuwa jaza yako. Kwa nikikuona tena utakuja hapa mbele nitakupiga ngoto. Wakati wenzako wote wamevaa kofia. Yaani wewe waja nao kisha uitia mkononi. Kofia valiwa mkononi, navaliwa kichwani. Kwa nitakusaidia kukukumbusha. Na mimi napiga ngoto nzuri, ngoja utawaambia wenzako la. Tayeb. Allah yahdiki ya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwa dua aina mbalimbali. Mara hii na mara nyingine hii, na idadi yake ni ngapi? 10 zilizothubutu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa mtu ana ruhusa ya kuomba anachokitaka kama alivyosema Mtume sasa, thumma yad'u ba'da dhalika bima shaa. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote lako, kama kuna jambo lolote walihitaji, omba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. ثم كان صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه, alikuwa akitoa salamu upande wake wa kulia, assalamu alaykum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khaddihi, mpaka akionekana weupe wa shavu lake, bimaana akigeuza kichwa kabisa. Wa an yasarihi kadhalika hatta yura bayad khaddihi, na pia upande wake wa kushoto mpaka akionekana weupe wa shavu lake. وكان أحيانا يزيد في التسليمة الأولى وبركاته, wakati mwingine katika taslima ya kwanza akiongeza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وكان صلى الله عليه وسلم أحيانا يكتفي بالتسليمة الواحدة عن يمينه, na wakati mwingine akitosheleka na salamu moja upande wake wa kulia, tilqaa wajhihi, upande wa mbele ya uso wake, akisema nini? Assalamu alaykum. Yamilu ila shiqqi al-ayman qalilan, aelekea katika ubavu wake wa kulia kidogo, asema assalamu alaykum, kisha swala imeishia hapo. Hii pia alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii risala ni mulakhas wa kitabu sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam li Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. يقول شيخنا أحمد حفظه الله: فهو كتاب فريد في بابه. كتاب صفة الصلاة ni cha pekee katika mlango ule. Qala ghazirun bifawaidihi alfiqhiyya walhadithiyya, kuna faida nyingi sana ndani yake za hadith na fiqh. Alafahu fi al-35 min umrihi. Subhanallah. Sheikh Al-Albani ameandika kitabu akiwa na umri wa miaka 35. Kijana mdogo ameandika sifa sala. Na asli yake yatakaofahamu ni mujallad ngapi? 3. Mujallad 3. Kisha akafanya talkhis ya pili katika mujallad moja mdogo. Kisha akafanya talkhis zaidi, kwa sababu pengine labda mtu aweza kuona uzito kusoma kile, akakiweka katika kirisala kidogo, ikawa ni talkhis ya ile aliyofanya talkhis ya asli ya kitabu. Allahu akbar. Almuhim, masdar alizozitaja kwa Sheikh Al-Albani ametoa na kutunga hicho kitabu ni 172. Yani ametunga kile kitabu kwa kupitia vitabu 172, kisha ndio akatoa sifa sala al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Nasallallahu an yarhamahu. Hapa ndio mwisho wa risala yetu hii, na hii risala Sheikh hafidhahullah aliiandika mwaka 1429, ni kabla miaka 11 kutoka leo, miaka 11 iliyopita, wakati ule akiwa yuwafundisha bado halaqat.
Na sasa hivi ambaye hamjui Sheikh Ahmad, nenda kaswali Masjid Aisha aljumaa, baada aljumaa huwa na kalima yotoa, nenda pale utamuona inshallah. Kuna watu wako hapa hawamjui kwa sababu halaka zake zilisimama miaka mingi sana. Sallallahu yahfadhahu. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fik.